بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Muharram mwaka 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifika baada ya kutaja al-musannif rahimahullah yale mambo ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua. Akataja al-ula al-ilmu wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Akataja athaniyatu al-amalu bihi, athalithatu ad-da'watu ilayhi, taja ar-rabi'a as-sabru 'ala al-adha fihi. Kisha akasema al-Imam al-Mujaddid wad-dalilu qawluhu ta'ala. Na hapa ndio tulipofikia dalili ya haya mambo manne kuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu kuyajua. Akasema wad-dalilu qawluhu ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى: قوله والدليل أي على هذه المراتب الأربع، دليل ya hizi martaba nne alizozitaja. Tusome tafsir. Tulimaliza. طيب، هو قال الإمام البخاري، نعم، وقال البخاري رحمه الله افكاب سوا سوا. اعلم رحمك الله. Usinionyeshe, sioni wewe soma. Hiyo risala ya pili. Barakallahu fik. طيب ان شاء الله. طيب إخوة منكمبوش جزاهم الله خيرا kuwa tulifikia utangulizi wa pili. Utangulizi wa mwanzo tumeumaliza. Kwa tumefikia kauli al-musannif rahimahullah, qala i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن.
الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: قوله أن الله خلقنا، قال: ودليل ذلك أعني أن الله خلقنا سمعي وعقلي. دليل يكوى الله سبحانه وتعالى ametuumba sisi. Kuna dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni sam'i, na kadhalika kuna dalili za kiakili, bimaana mtu aliye na akili timamu atambua hili, sababu ndiyo fitra aliyewaumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake, kumtambua kuwa yeye ndiye muumba wao. Na hili walikuwa hata kufaru Quraish wakilikiri na hawalikatai, na shirki waliokuwa nayo. Amma as-sam'i fakathirun, dalil za sam'i ambazo atazitaja katika kitabu cha Allah ni nyingi sana. Wa minhum, shatataja orodha ya dalili ya qawluhu azza wa jalla: huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman 'inda thumma antum tamtarun. Akathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya suratul An'am, huwa alladhi khalaqakum, kuwa yeye ndiye aliyewaumbeni nyinyi subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Na hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha katika hii aya kuwa yeye ndiye muumba wa viumbe, na hakuna yeyote aliyetoka kuyadai haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote katika viumbe anayeweza akatoka akasema ana alladhi khalaqtukum, ataonekana ni mwehu, hakuna mfano wake. Kwa hakujatokea mwingine aliyesema kuwa ametuumba, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye muumba wa kweli. Ama akatokea mtu hata akajiita nani kuwa yeye ni walii wa kutoka wapi, akaja akasimama mbele za watu akasema, mwajua ni jamani, mimi ndiye niliyewaumba nyinyi. Mwanzo ukisimama msikitini, shukuru wasipokuburuza wale waliokaa chini, hata wakiwa mahurafi hawezi kubali, naamini hivyo. Ikiwa Abu Jahal mwenyewe kubali, wala Abu Lahab atakubali mtu Muislamu? Haiwezekani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika kitabu chake wazi kuwa mimi ndiye niliyewaumbeni nyinyi. Wa qawluhu ta'ala walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza wazi kuwa amemuumba huyu mwanadamu. Mwanadamu au tuseme mtu wa kwanza, kwa sababu Adam si mwanadamu. Adam ndiye baba wa watoto wake wanadamu. Wameitwa wanadamu kwa sababu baba yao nani? Ni Adam. Kwa hivyo itakuwa ni makosa kwa mfano mimi nikisema Mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa. Vipi mwanadamu naye ndiyo Adam? Kwa ni mtu wa kwanza. Adam alayhi salatu wassalam ndiye mtu wa kwanza aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelieleza katika kitabu chake katika sehemu nyingi. Kwa mfano katika suratul Hijr, hii aya tuliyotaja, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Lakini la kushangaza, kwa mfano waweza kuona katika tarjama, baadhi ya tarjama za Quran sema na tulimuumba mwanadamu. Vipi sasa? Vipi Adam atakuwa mwanadamu? Mwanadamu ameitwa mwana Adamu kwa sababu Adam ndiyo baba yao, lakini Adam ni mtu. Na ndiyo maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakusema walaqad khalaqna bani Adam, amesema walaqad khalaqna al-insana, tumemuumba mtu, min salsalin min hama'in masnun. Salsal ni udongo unaotoa sauti, sababu ukikaushwa ule udongo kisha ukipigwa, amechukua kijungu kwa mfano, kikipiga chatoa nini? Sauti. Min salsalin min hama'in masnun, unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Kaumba mwanadamu kutokamana na hilo lililotaaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyowaambia malaika wake, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Na pindi Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura, kamjenga ile sura yake. Wa qawluhu wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Katika ishara za kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, amewaombeni nyinyi kutokamana na udongo, mchanga. Mara tu wakuta watu wamejaa katika ulimwengu, wamezaana kuwa wengi, wameenea kila mahali. Wa qawluhu khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, wa qawluhu Allahu khaliqu kulli shay, wa qawluhu wallahu khalaqakum wama ta'malun. Bali mpaka vitendo vyao wanavyofanya Allah ndiye muumba wa vitendo vyao, sababu yeye ndiye aliwaumba wao. Wa qawluhu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ila ghairi dhalika min al-ayat. Na hizi aya hatuzielezi moja baada nyingine, zitachukua muda mrefu. Mahallu shahid ni kuwa hizi ni adilla sam'iyya zinazothibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba aliyewaumba watu. Amma ad-dalilu al-aqli, ama dalili ya kiakili, ala anna Allah khalaqana, kuwa Allah ndiye aliyetuumba sisi. Faqad ja'at al-isharatu ilayhi fi qawlihi ta'ala, kuja kushiriwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Sheikh Ibn Uthaymeen akieleza asema, fa innal insan lam yakhluq nafsahu, ni jambo ambalo kwa akili timamu kila mmoja ajua kuwa hakuna mtu anayeweza kudai kuwa amejiumba yeye nafsi yake. Ikiwa yuko hapa anyoshe, tumpeleke Potrizi akapewe vidonge kule, itakuwa akili zake ziko sawa.
Hakuna anayeweza kudai kuwa mimi nimejiumba nafsi yangu mwenyewe, sababu asli yake alikuwa si kitu, alikuwa hayuko. Alikujaje kujaje katika huu ulimwengu? Fa innal insan lam yakhluq nafsahu li'annahu qabla wujudihi adam, kwa sababu kabla ya kuwepo kwa huyu mwanadamu mwanzo alikuwa hayupo. Wal adamu laysa bishay'in, na kule kutokuwepo si kitu ukasema chaweza kuumba. Wama laysa bishay'in la yujadu shay' la yujidu shay'an, na kile ambazo si chochote hakiwezi kufanya chochote kikawepo, sababu si chochote. Walam yakhluqhu abuhu wala ummuhu wala ahadun min alkhalqi, na wala hakuumbwa na babake wala mamake wala yoyote katika viumbe. Hata ukenda ukamwambia babako, wewe babangu wewe ndo uliniumba, atajua hapa sikuzaa mtoto. Sasa swali gani waniuliza? Alikuwa anauliza baba, wewe ndio uliniumba. Nakwambia yule baba utamtatiza, atajua hapa amezaa zezeta, hana akili huyu. Yani mimi nikuumbe vipi sasa? Au amwambie mamake kuwa wewe ndio uliniumba, yule mama pia atakataa, pamoja na kuwa ni yeye aliyembeba katika tumbo lake. Alikuwa hata hajui waja vipi, utakuwa na masikio marefu, mafupi, pua, hiki, macho yatakuwepo, yatakuwepo, hajui chochote mpaka ulipozaliwa. Walam yakun liyatiya sudfatan biduni mujid, na haikuwa kuwa atakuja hivi hivi tu sudfa bila ya mtu kumleta katika huu ulimwengu. Lianna kulla hadithin la budda lahu min muhdithin, sababu kila kinachotokea, kila tukio kuna yule aliyelisababisha tukio kama lile likatokea. Hizi zote ni hoja za nini? Za kiakili, ambazo lau kama mtu atakaa chini azingatie, itampelekea yeye kukubali bila shaka kuwa kuna yule aliyemuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. ولأن وجود هذه المخلوقات على هذا النظام البديع والتناسق المتآلف يمنع منعا باتا أن يكون صدفة. Kadhalika huu uwepo tunaouona sisi katika hivi viumbe mbalimbali, katika hii nidhamu ya ajabu sana, nidhamu mambo yalivyopangika vizuri sana, kule kupangika kwake kwa kataa kata kata kuwa haya mambo yametokea sudfa tu. Yani niwapeni mfano, mimi nimekaa hapa nipewe mrumbu wa mawe, kisha nichukue yale mawe nianze kuyatupa nyuma yangu, moja, mbili, nikiangalia hivi imekuwa kasri kubwa nyuma, kumejengeka kasri, lina milango, lina madirisha, lina vyoo, lina vyumba, lina kila kitu. Utaamini wewe? Ukiulizwa alikuwa anatupa tupa tu mawe, mara ghafla naona kumetokea jumba huko nyuma. Kwa hiyo hili jumba lilikuwa mawe mawe yatupa. Sasa mtoto mdogo atakwambia na simiti ulikuwa utupa vipi? Sio mpaka ile mawe yashikane liwe jumba. Ana milango ya mbao imekujaje huko na ulikuwa utupa mawe tu. Sasa ikiwa hili huwezi kulikubali wewe katika chumba, wacha nyumba, chumba huwezi kukubali kuwa kimekuja sudfa kwa sababu ya kutupa tupa mawe kumejengeka chumba huko nyuma, huwezi kukubali. Vipi huu ulimwengu, jua linalotoka upande wa mashariki asubuhi laelekea upande wa magharibi, ukaingia usiku. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mtizama, Hutopata jua limegongana na mwezi, wala siku moja mwezi labda umegongana na jua, wala ukaona ilikuwa iwe mchana ikawa ni usiku, ilikuwa ni usiku iwe ni mchana, kama vile mnavyozima nyinyi wanadamu taa na kuwasha, pa giza, pa nuru. Ushaona hapa kufanyika hivyo? La, bali waona vitu vyatembea kwa mpangilio mzuri kabisa, ulio bora kabisa. Hivi yawezekana mpangilio huu wote? Bado tumetaja baadhi tu sisi ya viumbe. Kuna mbingu, kuna nyota, kuna sayari mbalimbali kule juu. Hatuja kuzungumzia kwenye ardhi, kuna mimea aina mbalimbali, wanyama baharini kule kuna samaki aina mbalimbali mle. Yote haya hayawezekani kuwa yametokea sudfa, ni ghafla tu hivi pa yametokea, haiwezekani. Idhil mawjudu sudfatan laysa ala nidhamin fi asli wujudihi fakayfa yakunu muntadhiman hala baqaihi wa tatawwurihi. Kwa sababu chochote kinachopatikana sudfa kimepatikana bila nidhamu, vipi kitabakia katika nidhamu ile ile? Jambo lote limetokea ghafla tu hivi, limetokea bila ya kupangwa, si ndio? Kisha liendelee na mpango ule ule, si ndio? Yaingia akilini kweli? Haiwezekani. Fata'ayyana bihadha an yakuna al-khaliq huwa Allah wahdahu. Kwa hivyo hapa imelazimu iwe muumba ni Allah peke yake. Fala khaliqa wala amira illa Allah, wa hakuna anayeumba na kutoa amri isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, ala lahu al-khalqu wal amru, kuumba ni kwake yeye na amri ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh asema walam yu'lam anna ahadan min al-khalqi ankara rububiyyat Allah subhanahu wa ta'ala illa ala wajhi al-mukabara, na haijulikani katika tarehe ya watu kuwa kuna mtu amekanusha utendaji kazi wake Allah na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa wajhi wa kibri tu, kama hasala min Fir'aun, kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Fir'aun. Wa indama sami'a Jubair ibn Mut'im Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqra surat at-Tur فبلغ قوله تعالى أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. وكان جبير بن مطعم يومئذ مشركا. Jubair ibn Mut'im aliposikia hizi aya zikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika katika sehemu hii ya sura At-Tur, na wakati huo bado alikuwa katika shirki, ni mushrik. Faqala, akasema, kada qalbi an yatir, moyo wangu ulikaribia kuruka kwa furaha. Wadhālika awwala ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndio ilikuwa mwanzo ile imani imeanza kutulizana katika moyo wangu. Bimaana aliposikia maneno haya ikampelekea yeye kuamini na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo waje watu walazimisha kuwa asli ya mwanadamu au asli ya mtu ni nyani. Wako watu waamini hivyo. Kisha yule nyani, si yule nyani wa kwanza ametokea wapi, lakini sijui kama wana jawabu hilo. Sikumbuki tukiwa tusoma vitabu vya historia kule shule, tukiwa tudanganywa na mwalimu alikuwa yajua tudanganya afu yacheka, anasema sasa ishaandikwa nitafanyaje? Mimi nitawasomesha tu. Kwa kawa yasomesha, wakawa amepitia yule nyani stage moja, mwanzo alikuwa atembea chini hivi, kisha akasimama kidogo, kisha akasimama. Alipoona kuna dharura ya kushikashika juu akasimama mpaka akawa binadamu. Sasa tembea, akaona ile manyoya hayana faida, akayatoa kwenye mwili wake. Lakini sasa mbona mwanamume amesahau kutoa manyoya ya ndevu hapa, sijui.
Mwanamke akayatoa. Yani hivi ndio watu wanavyopelekwa. Unaona? Darwin aliwadanganya watu hivi. Nufridh jadalan. Hiyo maana nufridh jadalan, katika mjadala waweza kukubali jambo ili umtie mtu katika mtego. Tukubaliane kuwa mwanadamu asili yake ni tumbiri, mfano, na nzi asili yake alikuwa nani? Hebu tuambieni. Bado na mdudu chungu alikuwa nani kabla ya kuwa chungu? Alikuwa mchanga. Na ndovu. Nyinyi mmerakiz kwa binadamu tu, wachana na binadamu, kwani tuko sisi peke yetu tuishi katika ulimwengu? Simba asili yake alikuwa nani? Hatuambie mpaka tukuulize na huyo paka asili yake alikuwa nani? Mbuzi, ng'ombe, ndovu, kondoo, utatajiwa wanyama wangapi? Utachanganyikiwa wewe. Yani mimi nashangaa eti sasa hivi kumetokea watu wajiita atheists. Nini sisi hatuamini Mungu? Kisha hoja zao ni za kipumbavu kiasi kwa daraja hii. Akiulizwa kwa nini wasema hivyo na mwanadamu asili yake anatoka hapa, kwambia sisi tuachane na binadamu, binadamu ni sehemu katika huu ulimwengu wanaoishi. Tuambie na wadudu, wadudu ni wengi, nyie hamjui tu. Kama wewe ushajishughulisha na kusoma soma kuhusu wadudu, wadudu aina yake ni wengi zaidi kuliko mnyama yote mwingine katika huu ulimwengu. Yaani ukianza kusema sijui nzi, nyuki, nini, huko utapotea huko. Ni wengi sana. Sasa kila mdudu tutakulazimisha wewe utuambie asili yake alikuwa nani kabla ya kuwa ule mdudu. Na mbona hawaendelei wakabadilika? Tukamwona nyuki amebadilika amekuwa kitu kingine, ama tukamwona nzi amfanya adabu, afanya adabu tu asiwaudhi watu. Nzi yule umekaa umelala, yeye hana mahali pa kwenda isipokuwa kwenye pua, kwenye macho, kwenye mdomo, ya nini? Afanye adabu, asimame, atue juu ya nguo angalau kidogo watu wapumzike. Yuko nzi huyo? Hebu bwana, wacheni maneno ya kijinga haya, maneno yasiyoingia akilini. Hakuna asiyejua kuwa Allah ndiye alimuumba. Hata Firaun alikuwa yajua, na ndio maana Musa akamwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Wa Firaun wajua. Na Allah asema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walizikanusha tu aya zetu, lakini ndani ya nafsi zao walikuwa na yaqini kuwa ni haki na kweli kabisa, hazina shaka ndani yake. Zile ishara alizokuja nazo Musa kwa Firaun alikuwa yuwajua wazi, lakini basi tu dhulman wa uluwa, kibri bwana. Firaun alikuwa mustakbir na kibri sana, akaelekea huko. Warazaqana. قال الشيخ ابن عثيمين أدلة هذه المسألة كثيرة من الكتاب والسنة والعقل. Dalili za kuwa Allah ndiye anayeturuzuku sisi ni nyingi sana katika Qur'ani, katika Sunna na katika akili timamu. Amma alkitabu faqala Allah ta'ala inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa Allah amejitaja yeye ndiye mtoaji wa riziki. Waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qul illah, waulize ni nani anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini, waambie ni Allah. Wa qawluhu qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Hata kufaru Quraysh walikuwa hili jambo wakilikubali kuwa Allah ndiye anayewapa riziki, hili hawalikatai, wala hawakuwa hata siku moja wasema kuwa anayetupa riziki ni sanamu fulani, la, wakikubali kuwa Allah ndiye anayewapa riziki. Wal ayatu fi hadha kathira, Aya zinazungumzia jambo hili ni nyingi sana. Wa amma sunna faminha qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi aljanini yub'athu ilayhi malakun fayu'maru bi arba'i kalimat. Tizama katika sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza habari za mtoto mchanga akiwa katika tumbo la mama yake, kuwa Allah amemwekea malaika special. Kazi yake huyu malaika anapotumilizwa aamrishwa mambo manne, aandike mambo manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin am sa'id. Aamrishwa aandike riziki yake, bimaana atakapokuja katika ulimwengu atakula riziki yake kiasi gani, wa ajalihi, na siku yake ya kuondoka, wa amalihi, na matendo atakayokuja kuyafanya, wa shaqiyin am sa'id, atakuwa ni mwovu au ni mwema. Hilo pia lishaandikwa. Sasa hii hadithi kwa wakati mwingine pia baadhi ya watu wakisomewa hujifanya wao wana akili kubwa, kusema sasa hii hadithi itakuwaje kweli? Nakumbuka siku kitambo niwahi kusomesha hadithi, kawa kuna khurafi mmoja ni kama yuipinga hii hadithi. Haiwezekana vipi bwana? Hivi bwana. Yaani hawa kwa sababu walelewa katika ushindani. Kila anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu anayekizungumza ni yule anayemuita Wahabi, basi watakikataa tu, yani bora akatae tu. Lakini nitakupa mfano mzuri wa kiakili, maanake kidalili wewe huwezi kuelewa. Na pia akili sijui kama waweza kuelewa. Kuna mmoja khurafi namsikia asema eti awachekesha wenzake. Kuna clip nimeona achekesha wenzake, asema siku moja bwana mmoja alifanywa operation ya bongo. Wale madaktari wakalitoa lile bongo wakaliweka kando. Kisha wakati wa kurudisha wakamshona kile kichwa wakalisahau lile bongo kando. Hebu angalia mfano unaopigwa. Wewe mtu mfano wewe mwenyewe onyesha huna akili unazungumza hivi. Hili bongo laweza kukaa kando. Asikiza mwisho. Sema basi wakashona kile kichwa, kisha mmoja wajua tu usahau bongo nje. Sema lakini huyu Wahabi atumie akili. La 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 la. Hao mnaowaita mawahabi, hao mnaowaita nyinyi mawahabi, wallahi wana akili kubwa kweli kweli, alhamdulillah. Na ndio maana hawachezewi. Hawawezi kuambiwa kuna walii waumba wakaamini upumbavu kama huo. Hawawezi, sababu wana akili timamu. Hawawezi kuambiwa mwanadamu mwenzake yule pale kula kinyesi chake akala, eti yule asema yeye walii, kwa hivyo kinyesi chake chaliwa. Lakini nyinyi makhurafi mwala wako wanaokula kinyesi. Sasa nani anayetumia akili hapo? Sasa kuna jawabu la kiakili tu. Kwa mfano, kuna mwalimu darasani asomesha. Sisi tuamini kuwa yule mwalimu anayesomesha awashughulikia watoto wake kama mwaka hivi, awajua wanafunzi walio na bidii na awajua wanafunzi ambao wamekuja wafanya mchezo, sababu yuko nao darasani kila siku, awajua hawa wana mchezo, hawana bidii. Kama hivi sasa mimi naweza kuwaambia kuna baadhi ya watu nawajua, najua huyu kuna mtihani sio karibuni. Kama wataka naweza kuandika listi watafeli katika nyinyi hapo mlokaa. Naweza kuandikia mimi majina, huyu atafeli na huyu atafeli na huyu atafeli, kisha niifiche ile listi, kisha nikutolee baada ya mtihani nikwambia angalia, nenda kaangalia matokeo huko. Ukiangalia kweli bwana, unjuaje? Aniuliza mimi, unjuaje? Sinaona sasa hivi. Mimi nawaona hivi na kujua wewe una mchezo, hutaki kusoma. Wewe waja tu kwa sababu mzazi wako amekwambia nenda pale, huyu uko hivi, yule uko vile. Hana bidii mtu wala hana habari na masomo yake. Kwa huyu wajua wazi huyu atafeli tu bila kumwambia. Sasa mwalimu ambaye ni binadamu hajui ghaibu, lakini aweza kujua kuwa kwa kuwa nimekaa naye huyu namjua mimi huyu, kuwa kwa machezo yake huyu atafeli. Kuna uwezekano akafaulu, sio?
Lakini yeye yatawaka kulingana na yeye alivyo kwa huyo hawezi kufaulu. Sasa kwa mfano, kuna mwalimu darasani, baada ya kusomesha watoto wake miaka miwili mitatu, wakafikia katika hali ya kufanya mtihani wa mwisho. Yule mwalimu akaandika listi yake ya wanafunzi, kisha akaandika huyu atafaulu, huyu atafeli, huyu na huyu atafaulu, huyu atafeli. Akaandika tarehe pale kabla ya mtihani, kisha akaweka kwenye drawer yake mwenyewe, akaiwacha ile listi pale. Yakija yakitokea matokeo ya mtihani, akuta kuwa namna alivyoandika ndivyo ilivyotokea. Sasa kukatokea yule mwanafunzi mfeli, yule si mfeli bora, mfeli, akaja kuchokora meza ya mwalimu pale katika drawer, akaona ile listi, akiangalia tarehe kabla ya mtihani, akiangalia jina lake amfeli, asema yote mwalimu, ndio maana ninafeli. Kumbe alikuwa shaandika ninafeli. Hivi kweli katika akili yako timamu waweza kukubali hoja kama hiyo? Sasa ikiwa mwalimu aweza kujua kulingana na muashara, namna alivyotangamana na wanafunzi wake, huyu atafeli, huyu atafaulu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yule aliyeumba ambaye ni alimul ghaibi washahada, ayajua mambo kabla hayajatokea. Kwa kile kinachoandikwa pale ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua wewe utakuja kufanya nini. Kwa ukiwa wakataa hili ni kama wakataa kuwa Allah ni mjuzi wa yale atakayotokea huko mbele. Ufahamu? Na ndio Qadaria wakaja wakakanusha qadar na wakakanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujua yale mambo yatakayotokea, waliyadhu billah. Na waliikataa hii hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, wakaizungumza kwa maneno machafu sana. Lakini kile kinachoandikwa ni kulingana na kuwa Allah ni mjuzi wa kile utakachokuja kukifanya, na ndio maana huadhibiwi mpaka ukifanye, utakuja mwenyewe utakifanya. Kwa hivyo huamrishwa kuandika. Ashahidi ni kuwa katika yale yanayoandikwa nini? Ni riziki. Wa amma ad-dalilu al-aqli ala anna Allah razaqana faliannana la na'ishu illa ala ta'amin wa sharab. Dalili kuwa Allah ndiye anayetupa riziki ni kuwa sisi hatuishi isipokuwa kwa kula na kunwa. Wat-ta'amu wash-sharabu khalaqahu Allah azza wa jalla, na chakula na kinywaji aliyekiumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Watizama kwa mfano yule mkulima anayekwenda shambani kulima pale, akaweka tembe ya maharagwe. Hivi ni yeye ndiye anayetoa ule mti wa maharagwe? Yeye ameweka tu, kisha akategemea kuwa yale maharagwe yatatoka. Ni nani anayechipua ule mmea pale? Ni nyinyi ama ni sisi? Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ni Allah. Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Tizama wakati mwingine yule yule mkulima aweza kuchukua zile tembe akazifukia katika shimo, akaziweka mle ndani, asubiri zifanye nini? Zichipue ile mti. Mara kitaamaki wamekuja wadudu wale chungu, wamekula kula zile tembe, hapatoki chochote, asubiri tu, angoja angoja zitoke zile tembe. Utangoja baba, kumbe kule chini zishamalizwa. Nalo lomaliza ni chungu, amaliza kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka hakuna hata kimoja kingetoka. Kwa afara'aytum ma tahruthun, je, mnaiona mmea mnaoipanda? Tumeipanda. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ni nyinyi, je, ni nyinyi mnaoiotesha ile mimea au ni sisi tu kuiotesha? Law nasha'u laj'alnahu hutaman, tungelitaka tungelifanya akawa mapepe, si chochote, Hakuna hata tembe moja itakayotoka. Fadhaltum tafakkahun, mkabaki mnanungunika tu. Nimeweka hapa kuna chochote, mbaki mwanungunika. Allah asema nikitaka nitayafanya yawe mapepe, hamna chochote. Zile tembe zote mlizozika pale ndani hamna kitu kitatoka, mtabaki mwanungunika. Hamona mtu azungumza peke yake, tutembea bwana, amepanda eka kama 10 hivi, hakuna kitu kimetoka. Mfano atoka anungunika tu, sijui ni ule mchanga ule, sijui zile mbolea feki, alalamika tu, hamna kitu kitatoka Allah asipotaka. Kwa hivyo mnabaki mwanungunika, inna la mughramun, hakika sisi tumegharamika bwana, menunua na nini nafaka, menunua mbolea, alafu sikupata chochote. Ukamwona mtu anungunika, alalamika, asema tumegharamika bwana, inna la mughramun bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa, safari hakuna kitu bwana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema afara'aytumul maa alladhi tashrabun, je, mnayaona maji mnayokunywa, yale mnayokunywa? A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun, je, ni nyinyi mnayoyateremsha kutoka mawinguni au ni sisi ndio wenye kuyateremsha maji hayo? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun, tungelipenda tungeliyafanya maji ya mvua yakawa chumvi, basi mbona hamshukuru? Ushawahi kufikiria ingelikuwa maji ya mvua ni chumvi, ingekuwaje? Watu wangeishi vipi? Yani wewe umepanda mimea yako, kukanyesha mvua chache tu, yashakufulia mbali, chumvi tupu, yale mimea ishakufa. ففي هذه الآيات بيان أن رزقنا طعاما وشرابا من عند الله سبحانه وتعالى. Hizi aya zote bayana ya wazi ya kuwa riziki yetu kula na kunywa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walam yatrukna hamalan. قال الشيخ هذا هو الواقع الذي تدل عليه الأدلة السمعية والعقلية. Hii ndiyo hali halisi ambayo ina dalili katika kitabu cha Allah na kwa akili. Amma as-sam'iyya faminha qawluhu ta'ala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mnadhania nyinyi kuwa sisi tumewaumba kwa ajili ya upuzi na mchezo na kuwa kwetu sisi hamtarudi? Fata'ala Allahu al-malikul haq, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, bimaana ametakasika kutokamana na kuwaumba waja wake kwa ajili ya mchezo na upuzi. Mfalme wa haki, la ilaha illa hu, hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Wa qawluhu ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhania atawachwa tu hivi hivi asiamrishwe wala kukatazwa? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kisha akamkumbusha asli yake, tone la manii. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Ikiwa Allah ametuumba sisi kutokamana na tone la manii, hivi kweli atashindwa kuturejesha baada ya kuwa tumekufa? Bila shaka la, anao uwezo tena haraka sana. Kalamhi albasar au huwa aqrab, bal huwa aqrab, kama upepesi wa macho. Subhanallah, lau kama watu wangelikuwa wajua uwezo mkubwa huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasingekuwa na ujasiri wa kusema maneno kama hayo ya kukataa kuwa Allah atawafufua baada ya kufa. Wa amma al-aql فلأن وجود هذه البشرية لتحيا ثم تتمتع كما تتمتع الأنعام ثم تموت إلى غير بعث ولا حساب أمر لا يليق بحكمة الله عز وجل bal huwa abathun mahdhun. Yani kuwepo watu katika huu ulimwengu ili waje waishi katika ulimwengu wastarehe na kufanya mchezo na kustarehe kama wanyama, kisha wafe bila ya kufufuliwa na kuhesabiwa, ni jambo ambalo halilingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni mchezo, ni mchezo mtupu, na hili haliwezekani, halilingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu an yakhluqa Allahu hadhihi al-khaliqa ويرسل إليها الرسل ويبيح لنا دماء المعارضين المخالفين للرسل عليهم الصلاة والسلام ثم تكون النتيجة لا شيء. هذا مستحيل على حكمة الله عز وجل. Haiwezekani kuwa Allah awaumbe viumbe wake kisha awatumilizie mitume, kisha atuhalalishie sisi wafuasi wa mitume damu za wale ambao wamewafanyia upinzani mitume wa Allah, bimaana jihad fi sabilillah, kisha iwe natija hamna kitu, watu wakifa hakuna chochote bwana. Hili jambo haliwezekani, ni mustahil, halilingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal arsala ilaina rasulan, ay أن الله عز وجل أرسل إلينا معشر هذه الأمة، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، رسولا يتلو علينا آيات ربنا ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة كما أرسل إلى من قبلنا. Maana yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakika ametutumilizia sisi ummati Muhammad mtume anayetusomea aya za Mola wetu mlezi na kututakasa na aya hizo na kutufunza sisi kitabu cha Allah na sunna zake, hikma ni sunna, kama vile alivyotumiliza mitume kwa wale waliokuwa kabla yetu. Qala Allah tabarak wa taala, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma isipokuwa amepitia nani? Mwonyaji, amepitia mtume kwao. Wala budda an yursila Allahu ar-rusula ila al-khalqi litaquma alayhim al-hujja, lazima Allah ameweka katika njia zake kuwatumia waja wake mitume ili awasimamishie hoja. Waliyabudu Allah bima yuhibbuhu wa yardahu, na wamwabudu Allah kwa kile anachokipenda yeye na kukiridhia. Sababu sisi hatuwezi kujua namna gani tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kujua. Ili tuelewe kuwa jambo gani litatukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alipenda, basi kuna haja ya kutumilizwa mitume, na hawa mitume iwe kazi yao wao ni kutufundisha sisi na kutuambia kuwa mwaona jambo fulani hili Allah subhanahu wa ta'ala alipenda, na jambo fulani hili Allah subhanahu wa ta'ala atakamjikaribishe nalo kwake. Tukafundishwa swala, zaka, tukafundishwa hija, tukafundishwa somo, tukafundishwa mambo mbalimbali katika ibada aina mbalimbali, kuweka nadhiri na mengineo katika ibada ya tawakkul, ibada ya hofu na rajaa na nyinginezo. Hizi ibada zote tusingeliweza sisi kujua ni ibada isipokuwa tulipotumiliziwa nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Qala Allah tabaraka wa taala, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh wan nabiyyin min ba'di wa awhayna ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub. Kataja mitume wote Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Kisha akasema rusulan mubashirina wa mundhirin. Kwa hawa mitume wametumilizwa kuwabashiria watu wema pepo na malipo mazuri, wa mundhirin, na kuwaonya wanaoasi kutokamana na adhabu ya Allah. Sababu lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu kesho wasiwe na hoja mbele ya Allah Baada ya kutumiliziwa mitume. Wakana Allahu azizan hakima. Kwa Allah ametumiliza hawa mitume ili kuwasimamishia hoja waja wake. Wala yumkinu an na'budu Allah bima yardahu illa an tariqi ar-rusuli alayhim as-salatu wassalam. Na haiwezekani kwetu sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile anachokiridhia isipokuwa kupitia njia nani? Ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Li'annahum hum alladhina bayyanu lana ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Sababu mitume wa Allah ndio waliotubainishia sisi kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia. Hakuna anayeweza kujua hiki chamridhisha Allah au hakimridhishi isipokuwa kupitia kwa mitume. Wama yuqarribuna ilayhi azza wa jalla, na kile kinachotukaribisha sisi na Allah azza wa jalla. Fabidhalika kana min hikmati Allah an arsala ila al-khalqi rusulan mubashirina wa mundhirin. Sababu hiyo ikawa katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutumiliza mitume kwa waja wake wawe ni wenye ni wabashiriaji na waonyaji. Wadalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, hakika sisi tumemtuma kwenu nyinyi mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa nani? Kwa Firaun ambaye ni Musa alayhi salam. Fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila, lakini Firaun alimuasi huyo mtume ambaye nani? Ni Musa alayhi salam. Basi tukamkamata mkamato wa mateso, tukamtesa Firaun sababu ya kumkanusha mtume wa Allah. Ndio hapa akasema faman ata'ahu dakhala aljanna waman asahu dakhala an-nar. Qala shaykh hadha haqqun, haya ni maneno ya haki kuwa anayemtii mtume wa Allah ataenda peponi na anayemuasi enda motoni. Sema hadha haqqun mustafadun min qawli ta'ala wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtume wake ili mpate kurehemewa, huenda mkarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa min qawli ta'ala wa man yuti'i Allah wa rasulahu, mwenye kumtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-'azim. Huyo Allah atamuingiza katika mabustani ya pepo yapitao katikati yake mito, tena atakaa humo milele, na huko ndio kufaulu kukubwa. Wa min qawlihi ta'ala wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Watakuwa katika wale waliofaulu, basi mtii Allah na mtume wake, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi wa man yuti'i Allah wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa qawlihi wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wal ayatu fi dhalika kathira. Aya ni nyingi sana zinazungumzia swala hili, zaidi ya aya 60 katika Quran zinazungumzia kuhusu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atii'u Allah wa atii'u Rasul. Wa min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika hili jambo tufaidika nalo katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Faqila wa man ya'ba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man 'asani faqad aba, wa man 'asani faqad aba, wa man 'asani dakhala an-nar. Rawahu al-Bukhari. Kwa anayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ataingia peponi, anayemaasi yeye mwenyewe amekataa kuingia peponi ataingia motoni. ومن عصاه دخل النار. هذا أيضا حق مستفاد من قوله تعالى ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Kwa mwenye kumuasi Allah na mtume wake na kupita mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataingia motoni milele humo, waliyadhu billah. Wa qawlihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qawlihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Wa min qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadith as-sabiq wa man 'asani dakhala an-nar, na mwenye kuniasi ataingia motoni. Kwa hili ni suala la kwanza. Athania insha Allah kuanzia hapo tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Na huu utakuwa ni utangulizi wa pili. Bado hatujafika katika al-usul thalatha, sababu Imam Mujaddid rahimahullah taala ameweka utangulizi wa kwanza, wa pili na wa tatu, kisha ndo akaingia katika al-usul thalatha. Kwa utangulizi wa tatu ni i'lam arshadaka Allah li ta'atihi. Kisha akimaliza utangulizi huo ndio utaona fa idha qila laka mal usul thalatha, hapa ndio inaanza risala al-usul al-thalatha. Na wengi wasoma al-usul thalatha huwa hapa mwanzo pa wachanganya. Sasa hii si usul thalatha hii. Pale mwanzo ni kama utangulizi, muqaddima. Akatanguliza utangulizi wa mwanzo, utangulizi wa pili ambao huu sasa tuusoma, kisha kuna utangulizi wa tatu ambao tutausoma kuanzia i'lam arshadaka Allah li ta'ati. Kisha baada ya hapo ndio sema fa idha qila laka mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, kuanzia hapo ndio ataanza kuzungumzia al-usul al-thalatha. Na hii ni muhimu sana mtu kuelewa ili kuielewa hii risala, kuwa hizi sehemu za mwanzo ni utangulizi, huku mbele ndio itakuja risala ya al-usul al-thalatha na maelezo yake insha Allah taala. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.